Fuate yeye pamoja na Chief
Na naibu ya rais hizi ni naibu wa rais wa Kenya, yuko katika Jubilee, mimi pia ni mbunge wa Jubilee, lakini nataka niseme kwamba kama tutajipanga hapa mbele, tutajipanga na naibu wa rais.
Jackson pamoja na machifu wa huko wote, nyinyi mpige tu ripoti.
Ile chama naibu ya rais atatumia kuwania urais, hapo ndio tutakuwa.
Ripoti ifike kwa polisi, ifike kwa ofisi ya ACC, ifike ofisi yangu, mimi ndio na Lokalis.
Na hii mambo ya kusema kwamba kuna chama ya Pokot hapa, ile inaitwa Pokot Party.
Lokalis, ng'ombe imefuka. Sasa wewe jukumu lako tunakungojea tu urudishe.
Wazo ilikuwa nzuri, lakini kufika mahali fulani ni kama kwamba sasa inaendelea kuwa inataka kuwa ya mtu mmoja ama watu wawili na si watu wote.
Na ikikuja upande ya kwangu, mimi niko tayari nitarudisha pamoja na machifu yangu. Na hiyo ndio vile tumesema.
So ikifika hapo sasa tunaona ya kwamba hapa iko maneno, kwa sababu haiwezi kuwa kwamba hata umesikia hata wengine wakienda hata kwa radio, wakienda hata kwa wakati wanaongea katika mikutano ya hadhara kwamba mimi na fulani.
So sababu hiyo ndio ilikuwa declaration yetu ya leo yote, na our MCAs wako hapa. Tumesema labda wao waseme moja moja tu kwa family maneno tumesema, na nitampea area MCA aseme kidogo, apee wenzake, ndio tumalize, ndio wao waende nyumbani salama salimini.
Kwa hivyo hiyo chama ni ya mimi na fulani, kwa hivyo si ya sisi wote. Sasa kwa sababu hii Kenya na hii Pokot, hii West Pokot tuko wengi, na kwa hivyo sisi kama sisi wote hatuwezi kuhusishwa tuende kwa pamoja, itakuwa ni vigumu.
Mheshimiwa Rocha.
So kwa hivyo mtu mmoja hawezi kuwa sasa kwamba chama ni yake, na kama ni yake basi asishurutishe watu wote waweze kujiunga na hiyo chama, ni ngumu.
Basi Mheshimiwa wa Marakwet East Kangogo Bowen, Mheshimiwa Lochak mbunge wa Sigor, waheshimiwa MCAs walioko hapa,
Sisi tunaona kwamba kuna faida katika chama ya kitaifa. Juzi 2017 kuna wale wenzetu ambao waliwania kwa Jubilee wakaanguka, kama Mheshimiwa Governor Kachapin akawa CS, Mheshimiwa Titus Lotee alikuwa Deputy Governor akawa CEO ya Affirmative Action.
timu ya Internal Security ikiongozwa na ACC Tot, kuwa OCS, wazee wa amani,
Mika Powon alikuwa na uhusiano na hii chama, sasa ni PS.
tumeona watu wa kanisa,
Tumekuwa na watu wengi ambao wamepewa board of directors na wenye walikuwa na support Jubilee.
tumeona wakaaji wa
Wale ambao walisupport hivi ama ndogo ndogo hakuna mali waliwekwa.
hii sehemu ya Marakwet East na sehemu ya Sigor.
Ni juzi tu wakati kulipokuwa na maneno kidogo kidogo ndio unaona hata watu ya KANU wameanza sasa kupewa nafasi, lakini katika mipango ya serikali ya mbele hawakukuwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So kwa hivyo nimeona saa imeenda.
So kwa hivyo kuna faida kubwa kukua katika chama ya kitaifa.
Mimi naitwa Mheshimiwa Locha, MCA Hendo.
Asante. Pengine mheshimiwa, Peter Lochakapong, mbunge wa Sigor, na nataka niseme ya kwamba juzi tulipitisha BBI katika bunge la kitaifa, na kabla hapo kama watu wa West Pokot tulikutana karibu mara mbili pale Kishaunet, tukajadiliana kuhusu BBI na tukachukua msimamo.
Kimwochini werianga Mheshimiwa Kangogo Tawaita le kipirchi piruchi nyopo kumbo korenyan pirchi ata Marakwet ng'alona tugul ng'alechino ng'alona yon ng'al chobo tenenchi nyoman akina nyaka bo kola kashalo tile taraja akishal udo ngwa nyaka laske akishal kemar ke ng'alechai kibai community
Na Wakenya na wananchi hata wa West Pokot ambao wanajua ile msimamo tulichukua, lakini kwa sasa ilionekana kwamba wale ambao walikuwa wana promote mambo ya BBI hawakufuata sheria, na ile bench ya watu watano ya High Court iliweza kusema kwamba hii mambo ya BBI ni null and void, kwa hivyo haikufuata sheria na kwa hivyo haitasonga mbele.
pete kwa chome chini wa makoro ngo toka kyola pan aka kalasi chino kolde unyi pan makerota nyekau anda kolde utenam makero panengu lakini omwa unyi le kuna pananone itakuwa katangu akwa monengu.
So mimi kufika hapo, mimi sasa sina cha kusema. Nataka kusema kwamba vile ambavyo kotini imesema watu tu waweze kukubaliana na tutembee, tutafute mambo mengine.
Kwa hivyo kakigomge chale viongozi chopo Pokot okubo tiate mzima la amani yimi ketestai lazima ketestai milele na milele na milele.
Tuende sasa kwa mambo ya Big Four agenda, tuende kwa mambo ya maendeleo ya Kenya hii na mambo mengine ambayo itasaidia Kenya. Lakini sasa tukisema ngoja tupigane sasa, nasikia wengine sasa wanaenda Court of Appeal, wengine pia wameapa wataenda mpaka Supreme Court.
Maminye kiryokarto hata ng'o tuwongo na maminye makerto amani nete kitingete hata lengere chochorsi ng'olyonde nya pa kiwonjo mara ye probox sa kui kasi ndanenya hata probox nyo kiyen ata nye papi wolo kilel papi wala kat wolo probox sa ajili ku solution mokoronde.
Hiyo yote ni ile njia ambayo iko kwa watu kikatiba, wako na uhuru hiyo ya kuweza kufanya namna hiyo, lakini sione kama kwamba inaweza kubadilisha sana ile ambayo ilikuwa ile ambayo ilikuwa imetolewa na ile koti ya kuu ama High Court, kwa sababu wale wakati walitoa ile
Next year tokpa yake mkutano ya viongozi, sisi tutasema tu kwa serikali, tafuteni mbinu, eliminate. Akimwana ya to elimination ng'ombe ngu nyoni cheptongwa nyoni konde ngu nyoni cheza tu ini kakwa kenam inyi chotekini kile anyina bortanyi mi Kapatira, anyina bortanyi kala kanyorchi Kapsowar, anyina kanyorchi Kerio.
nini yao, wakati walitoa ile yao baada ya kusikiza ile kesi na wakatoa ile hukumu yao, niliona kwamba walizingatia mambo mengi mazuri, na kama Wakenya wote walikubaliana na hao na hata kisheria. So sijui sheria gani ingine itatumika ili kubadilisha ile uamuzi yao.
Kwa hivyo wachana na hii wizi saa hii.
So walitoa uamuzi ambao niliona labda ilikuwa ni kweli kulingana na vile ambavyo tuliona na vile sababu ambayo walitoa, tukaona sasa ilikuwa ni kweli.
Kuna nafasi ya kuokoka leo. Okoka, rudisha ng'ombe, rudisha mbuzi, isip aiwe morshan maendeleo chukonu mjakoro Kangogo.
Lakini kama itabidi na ni lazima hii BBI lazima iletwe kwa watu, pia nataka niseme kwamba watu waangalie na waone vile ambavyo wananchi wanakaa, vile ambavyo raia wanakaa.
Nilikuja leo mheshimiwa mpaka nikasimama hapo tu. Hala maweta anyi KMTC.
Siku hizi raia na wananchi hawataki vitu ya kulazimishiwa.
Kila chiti tia mi utinto. Ache tukul anye barabara.
Na umeona hata juzi kwa hii
Kabore mheshimiwa nechi Kangogo yetele Lochakapong kokamke.
machaguzi ambayo imekuwa upande wa Central huko, upande wa Kiambu na sehemu nyingine, umeona kwamba unataka kulazimisha wananchi waelekee mahali fulani kisiasa makura, na wanakataa, wanaenda wanakuwa na msimamo yao.
Kimiten nya yetele kejoine kile contractor nyobo lam. Miten ni KMTC wona keyoto tukul tiatei. Mi TTI keyoto tiatei. Kote si chobo kamke. Ata shelu chawena bo barabaren cha mochele kwa ina Lochakapong.
Kwa hivyo hata hii BBI kama itabidi, kama ni lazima ilazimishiwe watu kupitia labda kura ya maoni ama referendum, basi
Na weri anga ni ngilene. Ayon kichakwani sobi ba kingon. Anda kichakwani sobi ba tiatei. Machakwani nyebi ko koreng. Mengalone nye kwa niaba nyobo koreng.
kuna uwezekano mkubwa kwamba wananchi wataiangusha, kwa sababu hii kitu ya kulazimishiwa watu hawapendi.
Ipichi breathing space. Nyobo koroswe kwa tugul. Ndana Yole ma mheshimiwa Lochakapong ina kimiredi ngalal ngal choto lenjoni.
Watu wanataka wasawishiwe, washawishiwe, waelezwe na sasa wakubaliane.
Amara mochile la kodishan weri anga ata kiwa mwaka 5 na mwaka 10 tau.
So kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba
Kwani si wewe ni mjumbe? Ting so po chume nyina itingite ile chobo mbere.
watu waweze kuongeleshwa.
Kwa sababu kulingana na ile matokeo ya uchaguzi ya juzi, uliona kwamba watu walikataa kulazimishwa.
Meje mjumbe kwa hivyo mite ni wanyar bijo mara lukwe boy hata kapa wala kupete mara lukwe boy la kura red boy wena koreu akiyama nyoni seret.
Mambo ya deep state, mambo ya system, mambo ya pesa, mambo ya nini, haiwezi kubadilisha mtazamo na msimamo ya watu. Lakini ile lessons ambayo inakuwa learned pale ni kwamba watu wanataka kuongeleshwa polepole, watu wanataka
Kokoko chane Mheshimiwa Lokali sababu alikuwa nawakilisha Lokali
kujadilia, kupatiwa sababu kamili ndio waweze kuenda kwa ile njia ambayo wengine wako na mtazamo kuhusu.
ka polisi military kikiache kale CDF ilijenga na CDF ile police ilitera ile police hata ile.
Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hii mambo ya BBI, hata kama wale ambao wanasukuma, kwa sababu sasa Kenya, Wakenya wataona kwamba sasa hii ni kitu ya kulazimishiwa, na ikifika hapo.
Keng'alana yi Marakwet ngo Cheptulel ngo katiate yi. Yeno jar. Mami ng'ala cho chang cho kipete.
Tiki tinga jo jangan. Aho kama majamaa wangesikia, wangetranslatiwa kidogo. Wanasema mkionyeshwa ndio huyu mwizi, mnalegeza kamba. Wametuma Paul kwenu, Dibira kwenu. Mkionyeshwa ndio huyu anaishi hapa, nyinyi mnalegeza.
Kuishi kwa amani kwa ajili ya utukufu wako, maana tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
DJ.
Waji wakata pasanda nyokimi kulet nyokaram amba tatu tokimito. Ana balam baga nyeteleye kete gori kwa kechangit chamo mo yan besukul kete getulel jeba chamo mo yan besukul.
Tunakuomba Mungu mpe nguvu na hekima ya kuweza kuongoza nchi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utupe rehema.
Ni wala ne Uganda mpaka kakurele taraga. Chomisha sawa sawa. Mami kamai. Kijiba yola mchezo. Mchezo. Wakati ingine ala ngata 1993 no kichorche bito miteni 19 mwaka 2001. Watu walikasirika kwa huko Jabareria. Kebinyuchi.
Kutit amami chori. Lego jile to ko ngo chorinde kuma chorinde kenam am lego anumat amba ngala joni kilu tu joni munget ichenga ke waro de iporia boije te ngala joni takitena kurel